Tunafahamu ya kuwa msanii Diamond Platnumz pamoja na Director Ken, wawili hawa walikuwa kwa pamoja kwa muda mrefu na wamekuwa wakifanya kazi kwa pamoja, kazi nyingi sana ikiwemo Inama, umeona. Lakini kulikuwa na vitu ambavyo vinaendelea kati ya wawili hao na hakuna mtu yote ambaye alishawahi kuongea kati ya Diamond Platnumz au huyu Director Ken ni kitu gani ambacho kilisababisha wao wasimame kufanya kazi. Lakini pia tuliona hata kwenye ukurasa wa Instagram wa Director Ken amejitoa kabisa kufanya kazi na Zoom Production ambayo ni ya kwake Diamond Platnumz. Lakini ukipita pia kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz pale kwenye bio yake utaona ameandika kama CEO wa Zoom Production, lakini Ken hayupo tena pale. Lakini hiyo account ambayo ilikuwa inaendeshwa na Director Ken kama Zoom Production imebadilishwa na sasa hivi inaitwa Director Ken mwenyewe, yani anafanya kazi kama yeye afanye tena kazi na Diamond Platnumz. Sasa tatizo likali linaulizwa na watu wengi, kuna kitu gani ambacho kimetokea mpaka wawili hawa hawafanyi kazi pamoja? Tunafahamu hata hivi juzi tu wakati Marioo anashuti wimbo wake na Harmonize, watu wengi waliibua maswali mengine, inakuwaje Harmonize anakuwepo katika location moja na Director Ken? Kwa sababu kuna story pia zishawahi kuzuka kutokana na Director Ken pamoja na Harmonize. Lakini sasa nataka nikuletee hapa story ambayo hii inaweza ikawa ina sababu ndani yake. Tunafahamu ya kuwa siku si nyingi zimepita kuna birthday ya manager wa Diamond Platnumz na ilikuwa inafanyika sehemu moja hivi ambayo ni kama beach hivi, watu walikuwa wanaenjoy, lakini kila alijitokeza pale alikuwa anajaribu kusupport na kuonyesha anamkubali manager wa Diamond Platnumz. Na hiyo siku bwana, watu wengi hawakuweka macho kwa Diamond Platnumz na hawakujua ni kitu gani kinaendelea kwa Diamond Platnumz. Lakini hii story bado haijawa na uhakika au haijawa na mazito makubwa mpaka kuhakikisha kwamba je, ni kweli huenda Diamond Platnumz anatoka na aliyekuwa mke au mke wa Director Ken. Unaona, tunafahamu kabisa pia Director Ken aishawahi kuulizwa maswali katika baadhi ya interviews kuhusiana na yeye na mke wake, lakini alikuwa anautata kwenye kujibu maswali hayo, yani alionyesha kutotaka kujibu maswali hayo. Kwa hiyo inaonyesha kabisa huenda Director Ken pia na mke wake huyo au mpenzi wake huyo hawako pamoja kama vile ambavyo inafahamika kwenye mitandao ya kijamii kwamba wawili hao walikuwa kwa pamoja. Lakini nimejaribu kupita kwenye ukurasa wa Instagram wa mwanadada huyo, nimegundua kabisa mwanadada huyo alishawahi kufanya baadhi ya project na Diamond Platnumz. Amefanya kazi si moja, ni zaidi ya project mbili na Diamond Platnumz na wanaonekana wana ukaribu. Sasa Director Ken hajafunga chochote kama ninavyokuambia, lakini usiku huo wa Platnumz ameonekana, huyu ni bodyguard wa Diamond Platnumz, yani katika wale walinzi wakuu wa Diamond Platnumz, ameonekana akiongea jambo na huyu aliyekuwa au mke wa Director Ken. Sasa hatujafahamu ni kitu gani ambacho walikuwa wanaongea, lakini tunafahamu Director Ken na Diamond Platnumz hawakai karibu wala hawazungumzi, na inaonyesha kabisa wawili hao hawana ule ukaribu uliokuwepo mwanzoni. Sasa huenda hii ndio ikawa sababu labda Diamond Platnumz aliamua kuchepuka kidogo na mke wa Director Ken, au kuna sababu nyingine tutafahamu zaidi. Na sisi tuko hapo kujuza kile ambacho kinaendelea. Tunafahamu wewe ni mdau mkubwa wa entertainment na unapenda burudani, basi hii ndio sehemu ya kuburudika. Basi tutaendelea kufuatilia na tutakapata uhakika wote wa swala hili tutakujuza kupitia hapa hapa Msasa Media. Cha muhimu hakikisha tu umesubscribe ili usije ukapitwa na habari nyingine nyingi sana ambazo tunaziweka masaa 24 ndani ya wiki nzima. Bwana Msasa kisasa zaidi.